Unasikiliza VOH. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo ulimwenguni, niendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako kwa kutenga muda kwa ajili ya kusikiliza mafundisho haya ambayo yanakujia kwa njia ya maswali na majibu. Na niendelee kushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa mmoja wa waumini wa kipindi hiki na umeendelea pia kuwa mmoja wa watu ambao wanafuatilia. Niendelee kushukuru sana hata kwa ajili ya wale ambao wamepata nafasi ya kucomment na wamepata nafasi ya kusikiliza na pengine wamepata nafasi ya kuweza kutafakari. Mungu azidi kuwabariki sana. Katika siku hii ya leo ninaendelea na lile swali ambalo tunajaribu kuangaza kutafiti mafundisho ya Mtume Paulo. Tulikuwa tukizungumza kwa habari ya nafasi ya mwanamke, na leo ninaenda kujikita katika kuonyesha matumizi au fundisho la Mtume Paulo, tukijaribu kulinganisha na fundisho la Yesu katika Mathayo 28:19 kuhusiana na swala zima la ubatizo. Je, ni jina lipi ambalo linapaswa kutumika? Au ni agizo lipi, ni mfumo upi unaotakiwa kufuatwa? Au ni jina lipi kati ya jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu au jina la Yesu Kristo? Sasa tutaangalia hizi tofauti, na niendelee kukusihi sana ndugu msikilizaji na mtazamaji ya kwamba endelea kumwomba Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia kuweza kuyatazama maandiko na mafundisho haya, sio kwa jicho la dhehebu lako au dini yako. Jaribu kuangalia katika upana wake, jaribu kufuatilia kwa utaratibu ili uweze kuelewa, badala ya kuinuka pengine na kusema mimi ninachokijua ni hiki. Hatukijui chochote bila kuangalia neno la Mungu linatuambia nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi nimwombe Roho Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi tunapoenda kuanza kujifunza. Amen. Sasa niende moja kwa moja kwamba kuna tofauti ya uelewa kulingana na swala la ubatizo, hasa katika changamoto ya jina lipi litumike. Wako katika Ukristo, suala la jinsi ya ubatizo unavyopaswa kufanyika limekuwa pia ni kati ya mjadala mkubwa kati ya madhehebu mbalimbali katika dini ya Kikristo. Swali kuu linajitokeza ni kwamba, je, tunapaswa kubatizwa kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kama Mathayo inavyosema 28:19, au tunapaswa kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu kama walivyofanya mitume? Tunaona mfano katika Matendo 2:28. Sasa haya ni maswali ambayo yanatuingiza katika mjadala, na usiache ndugu msikilizaji kuweka mtazamo wako, wazo lako, swali lako kwenye sehemu hiyo ya kuchati ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kujifunza kwa pamoja katika uelewa wa ujumla kupitia jicho au kona au ningesema lensi ya neno la Mungu. Sasa jambo la kwanza ambalo ningetamani ulijue ni kwamba swala la ubatizo ambao tunauzungumza hapa sio ule ubatizo wa Yohana, wala sio ule ubatizo wa Roho Mtakatifu, wala sio ule ubatizo wa moto, wala sio ule ubatizo wa mauti katika Yesu Kristo. Tunazungumza ubatizo wa maji ambao Yesu aliuamuru au aliagiza tuwabatize watu ili wawe mataifa waweze kuwa wanafunzi wa Yesu. Tunasoma katika Mathayo 28 mstari wa 19, maandiko yanatuambia hivi, Mathayo 28:19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haya ni maagizo ya Yesu, ni amri rasmi kutoka kwa Yesu mwenyewe, na makanisa mengi hutumia mtindo huu au agizo hili au neno hili au maelekezo haya kwa ajili ya ubatizo kama sehemu ya mafundisho ya Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pia ubatizo uliofanywa na mitume, upande wa pili, natamani ujue kabisa kwamba mitume walianza kuwabatiza watu kwa sababu ya agizo hili la Yesu. Sasa wao katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kila mahali ambapo ubatizo umetajwa, walimeonekana wakifanya ubatizo kwa kutumia jina la Yesu Kristo pekee badala ya kutumia jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kama Yesu alivyoagiza. Na tukumbuke kwamba huu ubatizo anaofanya ni ubatizo ambao ni mwendelezo wa lile aliloagiza Yesu kabla hajapaa, akiwaambia waende wakafanye mataifa, watu waliokengeuka, watu ambao hawajakutana neema ya Mungu, waweze kubatizwa katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa tukiangalia kama tulivyoangalia katika Matendo 2:38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunaona wazo kabisa la Petro kuwaambia wabatizwe ni ili waondolewe dhambi. Kwa hiyo unaweza ukaona anaenda sawa na agizo la Yesu, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kila mtu anayefanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, sharti mojawapo ni kuungama dhambi na kutubu dhambi zake na kugeuka ili aweze kufanyika mwana wa Mungu. Lakini pia tunaangalia mfano mwingine, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 16, anasema walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la Yesu, kwa maana ya kwamba hakuna ubatizo mwingine uliohusishwa au hakuna jina lingine lilihusishwa katika ubatizo wao isipokuwa jina la Bwana Yesu. Lakini Matendo ya Mitume 10:48 anaeleza kwamba akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu. Unaona kabisa amri inatolewa ya ubatizo, lakini ni ubatizo wa aina gani? Unatumia jina gani? Unatumia jina la Yesu. Lakini Matendo 19 mstari ule wa 5 pia anasema waliposikia haya wakawabatiza kwa jina la Bwana Yesu. Maana yake waliposikia habari njema za Injili, waliposikia habari ya ujumbe na neno la Mungu, wakawabatiza, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Sasa hii linazua changamoto kidogo, ingawa mimi ningesema sio changamoto kubwa sana, lakini ni kwamba je, mitume walikosea kutozingatia maneno ya Yesu katika Mathayo 28, au walikuwa wanatekeleza kwa usahihi agizo lake, au waliamua kuchagua jina lipi walitumie? Kwa sababu kama umetumia Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, haujafanya abomination yoyote. Lakini pia wakaamua pengine kutumia jina la Yesu, haujafanya abomination yoyote. Sasa pengine wao waliamua kutumia jina waliloamua kulitumia. Sasa ni jina lipi liko sahihi? Baadhi ya Wakristo wanahoji kwamba kama Yesu aliamuru ubatizo ufanyike kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, basi tunapaswa kufuata maneno hayo bila mabadiliko yoyote. Maana yake lifanyike kuwa agizo la milele. Wengine wanadai kuwa jina la Yesu Kristo ndio utimilifu wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na ndio maana mitume walibatiza kwa jina la Yesu pekee. Sasa hii haina maana kwamba kama jina la Yesu ni utimilifu wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, haina maana kwamba kutumia jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni kitu kibaya, na wala haina maana kwamba kutumia jina la Bwana Yesu ni kitu kibaya. Biblia inapoeleza habari ya majina ya Mungu, tukumbuke kwamba ni kipengele kipana sana. Hadi leo sijui kama wote tunaweza tukajua majina Mungu anaitwa kwa majina mangapi. Haya tuliyopewa tu tumefunuliwa kwa sehemu na Yesu Kristo na watumishi mbalimbali ambao Mungu alizungumza nao, kwa sababu Mungu ni mpana sana. Sasa pia ukiangalia Wakolosai 3 inatupa msingi. Wakolosai 3 mstari ule wa 17 anasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kumbukeni haya ni maandiko ambayo Paulo anaandika. Kwa hiyo anachukua, ningesema kwamba kiini au chemichemi ya yeye kuandika ni Yesu alichokisema. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba Paulo sio kwamba kwa kutumia jina la Yesu anamaanisha kwamba pengine kuna namna ambavyo ana divert kutoka kile ambacho Yesu alisema. Na katika kipengele ambacho nitafundisha kinachofuata, nitajaribu kukuonyesha ni nini kilichopo, siri iliyopo kati ya jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na jina la Bwana Yesu Kristo, kujaribu kuangalia Nani yuko juu, au vinafanana au yanalingana, au Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni zaidi, au jina la Yesu nikoje? Nitatamani sana kuonyesha hiyo eneo ili kuweza kuleta uelewa mzuri kwa kila mtu ambaye anasikiliza. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ningesema tu kwamba mitume walielewa agizo la Yesu kwa namna ipi? Ningesema mitume walifahamu kuwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu lina uhusiano mkubwa na jina la Yesu. Kwa hiyo walitumia moja kwa moja badala ya kutaja majina yote matatu, jambo ambalo halitakiwi kuwa ni sehemu ya mabishano, wala halitakiwi kuwa ni sehemu ya kutenga Wakristo, halitakiwi kuwa ni sehemu la mtu kusema wale wamekosea na hawa wamepatia. Na hii inawezekana kueleweka kwamba msingi wa mafundisho kwamba wokovu unapatikana tu kupitia Yesu Kristo, kama alivyosema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Lakini kama amesema mwenyewe kwamba tubatize kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini pia akawafunulia mitume waweze kubatiza kwa jina la Yesu Kristo, mimi sioni ubaya wowote. Yawezekana kabisa, kuna wakati kabisa anaweza akajifunua hata kwetu katika nyakati zetu katika namna nyingine tofauti ambayo haitaweza kuleta contradiction katika swala la utambulisho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Mitume mlango ule wa 4:12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Maana yake anazungumza jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Mungu. Maana yake hapo unaanza kuelewa kwamba jina la Yesu ni jina la nani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa katika theolojia hizi mbili tunajua kuna watu ambao wanasimama na theolojia ya Utatu Mtakatifu, lakini kuna theolojia nyingine inaitwa Oneness Theology au theology ya umoja wa Mungu. Makanisa kama vile Waluteri, Wakatoliki, Waanglikana na makanisa mengine ya Kiprotestant husisitiza sana kutumia maneno ya Mathayo 28:19 kwa kuwa yanaonyesha asili ya Mungu katika nafsi tatu. Na siwezi nikasema wamekosea kwa sababu Yesu alisema lifanyike hivyo. Lakini pia makanisa yanayofuata Oneness Pentecostalism au kama vile United Pentecostal Church husisitiza kuwa jina moja la Mungu lililofunuliwa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hutumia ubatizo wa mitume peke yao. Na mimi sioni shida katika hili, kwa sababu kama wamechagua kutumia jina la Yesu, ili mradi haliendi nje, hawatumii jina la miungu mingine, wanatumia jina la Yesu yule yule, sioni tatizo lolote katika matumizi ya majina haya. Bwana Yesu apewe sifa, maana jina la Yesu pia ni jina la Mungu. Kwa hiyo maoni mengine yanaonekana kwamba wengine huamini kuwa hakuna ubatizo mbaya, na mimi ninaamini kwamba hakuna mbaya, mradi iwe unaamini huyo mtu anaamini katika Yesu Kristo ambaye amesema ni njia, kweli na uzima, na hakuna mtu awezaye kufika kule mbinguni pasipo yeye. Lakini pia awe naamini maana ya ubatizo wa toba na wokovu. Sina shida kabisa. Na inawezekana kwamba Mathayo 28:19 ni agizo la kimafundisho zaidi, wakati Matendo ya Mitume yanaonyesha jinsi lilivyotekelezwa katika muktadha wa wakati huo. Kwa hiyo Yesu alijaribu kuweka kama vile alivyotufundisha sala ya Bwana. Unaona katika ile sala yake kuna maombi mengi ndani. Kwa hiyo atakayeomba ile sala usiseme kwamba huyu sio wa kiroho. Amefuata alichofundisha Yesu. Lakini waalimu wanaanza kutudadadufulia, wanaanza kuchambua yale mafundisho yaliyo ndani ya maombi au sala ambayo Yesu alifundisha. Lakini pia Waefeso 4 mstari wa 5 anasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Na hii inaonyesha kuwa sharti kuu la ubatizo ni imani katika Yesu Kristo. Ni imani katika nani? Ni imani katika Yesu Kristo. Kwa hiyo ubatizo ni agizo la kiimani kabisa, na iwe mtu anabatizwa kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu au kwa jina la Yesu Kristo, jambo kuu ambalo mimi ningelisema sana ni kuwa anampokea Kristo kwa imani. Huyu mtu anampokea Kristo kwa imani. Mungu anaangalia moyo wa mtu na si maneno ya kiufundi Pekee yanayotumika au ya kiibada yanayotumika au ya dhehebu yanayotumika au ya kanisa fulani yanayotumika. Jambo la muhimu hapa ni kwamba ubatizo unahusisha toba, kugeuka, unahusisha imani kwa Yesu Kristo, lakini pia unahusisha utii kwa Mungu ambaye anatuita katika pendo lake. Kama Matendo ya Mitume yanavyozungumza 22:16, anasema, na sasa kwa nini unakawia? Ondoka ukabatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina la Bwana. Mpendwa mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, nipende tu kukuachia swali hili nikiwa nahitimisha kipengele hiki cha leo. Je, unafikiri ni sahihi kubatiza kwa jina la Yesu Kristo pekee au kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Toa maoni yako tuweze pia kujifunza kwa pamoja. Bwana Yesu akubariki sana. Naendelea kumtumaini kwa sababu amebadilisha maisha ya watu wengi, na nina imani kabisa hata maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Yesu ni Bwana, usiku na mchana atabaki kuwa Yesu, kuwa mkuu, kuwa mwenye uweza, Mwokozi, mponyaji, mwalimu ambaye ndiye pekee anatakiwa kuabudiwa mbinguni na duniani. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.